Do swear that I will be true and faithful to Kenya, and that I will, to the best of my judgment, freely give.
Ni miaka 60 sasa tangia Kenya ipate uhuru. Kenya ilipata uhuru mwakani 1963 mwezi Disemba tarehe 12. Baada ya Kenya kupata uhuru mwakani 1963 Disemba 12, Rais mashuhuri Mzee Jomo Kenyatta ndiye wa kwanza kuwa padri nchini Kenya. Baada ya mwaka mmoja na tarehe sawia na ile ya Kenya kupata uhuru, nazungumzia mwaka 1964 tarehe 12 Disemba, Mzee Jomo Kenyatta akachukua uongozi na kuwa rais.
I, Jomo Kenyatta, being chosen and admitted to the cabinet in Kenya, do swear that I will be true and faithful to Kenya, and that I will, to the best of my judgment, freely give.
Johnstone Kamau Mwangegi likiwa ndilo jina lake sahihi, jina la kitani likiwa Mkuki wa Moto, kwa lugha ya Kiingereza The Burning Spear. Mzee Jomo Kenyatta aliliongoza taifa chini ya chama cha KANU. Aliongoza taifa tangia mwaka 1963 hadi mwaka 1978, ikijumlisha miaka 14 ya uongozi wake. Rais mashuhuri Jomo Kenyatta aliongoza na makamu kama vile Jaramogi Oginga Odinga, Joseph Murumbi, Daniel Arap Moi, Musalia Mudavadi, George Saitoti na wengineo. Katika taifa la Kenya, Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi alifaulu kuwa kiongozi wa Jamhuri ya Kenya baada ya Mzee Jomo Kenyatta kuiaga dunia.
Mimi Daniel Toroitich Arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Katika historia ya Kenya, Daniel Moi na rais wa sasa William Ruto ndio waliofaulu na kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
I, William Samoei Ruto, in full realization of the high callings I assume as President of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya, that I will obey and defend this Constitution of Kenya as by law established. Help me God.
Rais wa sasa William Ruto akiwa ni rais wa tano tangia uhuru na wa pili kuiongoza nchi baada yake kuwa makamu wa rais Uhuru Kenyatta kwa miaka 10. Na katika uongozi wake chini ya rais alikumbwa na matatizo si haba, akisema majukumu yake alipewa Raila Odinga baada ya kupokezana viganja, kwa lugha ya Kimombo handshake. Lakini yote haya hayakumtikisa kutoyafikia malengo yake ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ken Kimani, Runinga ya KENSMEDIA.